Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Hallelujah.
Na kichwa chetu cha somo leo ni kusamehe. Haleluya.
Amen.
Kusamehe. Haleluya.
Amen.
Na kwamba dalili kwamba wewe haujasamehe, wewe una neno na mtu, na hilo neno la mtu limekuwa ngome ya adui kuharibu maisha yako. Unasema umesamehe, lakini kuto kusamehe imekuwa ni ngome ya adui. Kwa hiyo wanakuja kwa sababu inawezekana hukuwa unaufahamu. Leo fahamu kweli hii. Maisha unayoyaishi sio ya kwako. Hali ya maisha ni udhihirisho kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha. Kubali kufunguliwa. Kubali wewe mwenyewe kubomoa hiyo ngome, kwa sababu ni wewe unatakiwa ubomoe hiyo ngome kwa kukubali kubadilika.
Amen.
Neema, namna hii ishawahi kukutokea mahali kokote? Ni kwa sababu umeufungua moyo. Mtu yoyote ukiufungua moyo, adui anakuwa hana pa kujificha, anafichuka.
Yes. Amen.
Ukibomoa kile kifuniko chake, hawana namna, wanakutana na moto, kwa sababu kile kifuniko, kila tunapoita moto hapa, wanachofanya wanatoroka tu nje.
Yes.
Tukimaliza ibada wanarudi, wanaendelea na maisha. Kwa nini ukae kwenye huo utumwa? Maandiko yanatuambia tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru. Kuna namna mbili adui anamvamia mtu. Adui anakaa kwake huyo mtu. Kuna namna mbili za giza. Namna ya kwanza ni ile ambayo wewe umekosa utii. Haleluya.
Amen.
Ni ile ambayo wewe unatenda dhambi ya wazi. Dhambi ni namna ya maisha ya dunia hii ambayo hayampendezi Mungu. Kwa ni wewe unamwalika, anakuja kwa raha zake. Haleluya.
Amen.
Hiyo anakuvamia kwa sababu kuna kitu chake amekiona ndani. Hofu zisizo na sababu. Unaweza ukawa ibadani hapa alafu ukawa unasema sasa kama huyu binti imekuwa hivi hivi mimi niko, alafu yani badala ya kusema Mungu nisaidie, wewe unaanza kuogopa. Huo ni mlango unaweza ukavamiwa. Wengi wamevamiwa hata makanisani. Hofu ni mlango mwingine wa kuvamiwa. Ndio maana unaona mtoto anazaliwa hajui hili wala lile, lakini ukimwacha peke yake analia. Analia nini? Unadhani analia anakupenda? Anakulilia? Kuna kitu anaogopa. Umeme ukikatika, giza likiingia ghafla, unamsikia analia. Ni nini? Anaogopa, hofu. Kwa hizo unakuta tumezaliwa zimekatisha kwenye familia zetu. Kwa huo ni mlango ambao adui anautumia kukuvamia. Kukosa utii, si ndio nimesema? Kukosa nini? Utii. Kuishi maisha ya namna ya dunia hii, maisha ambayo sio matakatifu, lakini na kuto kuamini ni mlango wa adui. Sasa hii ni ile namna ambayo shetani anakuvamia yeye kama yeye mzima, kwa sababu ameona wewe umefanya hayo maamuzi. Haleluya, haleluya. Hapa anakuaga hana ngome ndani yako.
Anakuaga hana kifuniko. Kwa wewe kama wewe tukiwa ibadani, hata ile wewe ukianza kuomba tu unaanza kusikia miguu inalegea, unatamani ukae, ila yeye anakushauri kaa tu. Wakati wewe unaona tunaabudu, alafu unasikia mwili unakuwa wa tofauti, badala ya kusema ngoja nikazane mpaka mwili utakaporudi kwenye position yake, wewe ndio kwanza unakaa, maana yake unamuitikia. Sio kama mnanielewa? Unamuitikia huyo amekuvamia. Alafu wewe kwa sababu unaabudu, unasifu kwa moyo wa kupenda, sawa? Anakuwa kwa sababu hana kifuniko ndani, anaungua kwa urahisi. Huyo sisi tukiomba, kama hapa ingekuwa uvamizi wa huyu binti, ungelikuwa umetokea tu amevamiwa kwa sababu ya kuvamiwa, bila yeye mwenyewe kumtengenezea ngome, mkono mmoja tu unatosha, anafunguka. Ndio maana wakuta mtu alienda kwa mganga wa kienyeji, amevalishwa vitu vyote, amefanya vitu vyote, ama inawezekana mtu ana roho ya kichawi kwa namna yoyote ile, mkono mmoja tu, kama amevamiwa, ni mkono mmoja tu unaondoka, ile giza yote inamwacha. Kwenye kuto kusamehe. Hiyo ni wewe umemtengenezea nini? Ngome. Hii ndio Wakristo wengi, walokole wengi walioko kwenye makanisa leo ndio wanataabika nayo, na hakuna mtu anaowaambia ukweli huu kwamba ni wewe mwenyewe. Hii ngome uliyoitengeneza wewe ndio unajua ulivyoijenga. Umeijenga kwa uchungu, umeijenga kwa laumu, umeijenga kwa manunguniko, umeijenga kwa kuhesabia watu makosa, umeijenga kwa kuhukumu, umeijenga sijui umetumia matofali gani, kwa hasira, na ukafika mahali ukajisifu, sisi kwetu tuna hasira. Hayo ni matofali, ni zege uliomjengea adui ngome ndani yako. Ndio maana nilikuwa nasema wakati wa kuomba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, naiomba neema yako leo ngome hii ibomoke. Sasa mateso ya Wakristo wengi yako kwenye hiyo. Mateso ya walokole wengi, ndio maana unaona mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, ghafla ameibuka kwenye biashara, ghafla ana magari, ghafla ana hiki ana hiki. Wewe ambaye unamtumikia Mungu mwenye nguvu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye alikuumba kwa mfano na kwa sura yake, hakuna kitu. Wale mafanikio yao ya kitambo watizame tu wale waliokuwa wanaenda kwa waganga wakifa wao, hata wake zao kama hawakuwa na habari hawawezi kutunza yale mafanikio. Kila kitu kinasambaratika, kila kitu kinapotea, kwa sababu kimetokana na giza. Lakini wale waliofuata mkondo wa Mungu, watoto watarithi, wajukuu watarithi, wajukuu wa wajukuu nao watarithi, kwa sababu cha Mungu kinadumu. Haleluya, haleluya. Sasa sisi hatuoni hivyo. Angalia huo uthamani wa kudumu kile kitu cha Mungu. Unadhani upatikanaji wake ni mwepesi? Lazima ukubali kufuata sheria na kanuni za Mungu. Lazima uchague kusikiliza kwa makini Mungu anasema nini, ufanye nini. Kwa unamjengea adui ngome ndani yako kwa manunguniko, kwa hasira, kwa uchungu, kwa chuki na mambo yanayofanana na hayo yako mengi. Ile inakuwa ni ngome ya adui kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukija kanisani, wao wanakaa nje.
Ukimaliza wanarudi. Kwani kanisani ndiko kuna mafanikio yako? Unaingia na gari kanisani, unaingia na shule kanisani, unaingia na biashara kanisani. Ila utakapokuwa kwenye biashara yako wako na wewe, kwenye ibada hawako na wewe. Kwa nini wamelipuka wakati wanasema wanatokaga? Kwa sababu tumeomba na yeye amevunja ngome, amechagua. Na hapo bado, sio kama mnanielewa, bado tunahitaji kuomba, tunahitaji kumsikiliza, tumsaidie tuweze kuomba. Na akikubali, akielewa hiki Mungu anachokisema leo, haimalizi mwezi, utarudi mahali unakotakiwa kuwepo.
Amen. Amen.
Utarudi mahali unakotakiwa kuwepo. Na sasa safari hii, kwa sababu umeijua siri, utaona unapasua kila unakwenda.
Ndio.
Utaona unakatisha, kwa sababu ndani hakuna tena ngome. Kwa sababu haya yanayotokana na wewe kuvamiwa na shetani ni mambo yanayohitaji toba. Haya yanayotokana na wewe yaliyosababishwa na kumjengea adui ngome ndani yako, wewe ndio unatakiwa kuamua kuyaacha. Kwa hiyo tukisema tulikuwa tunanungunika, sasa nimegundua kumbe kunungunika ni kosa. Sawa? Ukishamwambia Mungu nimechagua kutokunungunika, usiponungunika tena, adui hana kofia, hana pa kujificha. Haleluya. Hana nini? Pa kujificha. Kwa hawezi kukaa kwako. Haleluya. Kwa hana kitu cha kuharibu. Kwa sababu kwenye maandiko anasema mkizitubia dhambi zenu, sawa, Mungu ni mwaminifu tena wa haki hata kutusamehe dhambi zetu na kutuondolea udhalimu wote. Lakini hizi tulizo sisi, ndio maana unaona uko kanisani, lakini ibada tu ikiisha, una mtu wa kumsema, una mtu wa kumsengenya, una mtu unamkumbuka. Maana yake nini? Huko ndani, deep in your heart, yuko mtu umemshikilia, hauwezi mwenyewe. Inawezekana walishakusahaulisha. Kumbuka sisi ni watu wa tofauti. Kwa adui anapopata nafasi ya kutushika, anachofanya kwanza, kama una ufahamu uko kanisani, anakusahaulisha. Inahitaji neema ya Mungu na ufunuo wa namna hii kutoka. Angalia Musa alipozaliwa, Farao alitoa amri, watoto wote wa kiume wauawe, watoto wa kike wabakie. Nani alikuwa anatafutwa? Musa, ambaye alikuwa ni mtu wa tofauti. Yesu alipozaliwa, mfalme anatoa amri, watoto wote wa kiume kutoka mwezi huu mpaka kipindi hiki wauawe. Nani anatafutwa? Yesu, kwa sababu alikuwa na kitu cha tofauti. Sasa unaweza ukawa umezaliwa haukuuawa wakati uko mchanga, na ukiuliza tulio wengi hapa tulihangaika wakati tuko wachanga. Waulize wazazi wako, watakwambia walivyohangaika. Adui alikuwa anatafuta kukuua tangia mchanga, lakini ulipokuwa Mungu akakukutanisha na neema yake ya wokovu. Nini anakifanya? Analeta wakwazao, analeta watu wa kukuumiza, na kwa sababu unakuwa hujui kwamba hilo ni tatizo, kwa hiyo polepole unaanza kumjengea ngome, kwa sababu wewe unakuwa haujasamehe. Ukishamjengea ile ngome, anaanza kuharibu maisha yako. Ndio maana unaona walokole Angalia makanisa yote, hata kama wako 1000, 10,000, wako watu ni duni kwenye haya makanisa, lakini kuwepo tu kanisani ni dhahiri kwamba hao watu ni watu wa tofauti. Angalau wameweza kupenya penya kutoka kwenye ukoo wakaingia kanisani, lakini kuna wengine wameshindwa kutoka huko. Wewe uliopata neema ya kutoka, kwa nini usisimame vile Mungu anavyotaka uwe? Chagua leo kubomoa ngome ya adui kwenye maisha yako. Ngome ni mahali ambako mtu anajenga ili kujihifadhi wakati wa dhoruba. Ni mahali panajengwa kwa mawe ama zege iliyokomaa, ambayo hata mabomu yakilipuliwa hapabomoki. Hiyo ndio inaitwa ngome. Ndio hiyo tunamjengea adui. Ndio maana unaona ukishamjengea, akishajificha ndani yako, uwezo wa wewe kutambua kwamba hapa uharibifu huu ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe na adui niliyomkaribisha ndani, inakuwa ni ngumu. Kwa sababu yuko anakuhubiria, si yuko ndani, anakuhubiria wamekuonea, we haukustahili kuwa hivi. Akiona huelewi, umeingia kanisani, umesikia neno la msamaha, anatuma mjumbe mwanadamu, usikubali, amekuonea. Yaani mtu ametembea na mke wako umwache. Ukisikia ujinga ndio huo. Hao ni wajumbe wa shetani, rafiki yako. Hao ni wajumbe wa nani? Wa shetani, ili ile ngome ndani izidi kuwa imara kupitia uchungu. Ni nani anaweza kuibomoa? Ni wewe. Ndio maana Yesu anasema kwenye neno lake, ninyi msiposamehe waliowakosea, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa unabarikiwaje wewe wakati una dhambi? Si hujasamehewa makosa yako? Unaonaje biashara, unawezaje biashara yako kufanikiwa wakati haujasamehe, wakati ndani kuna dhambi? Utafauluje hiyo mitihani shuleni wakati ndani kuna dhambi? Sema siku ya leo nachagua kubomoa ngome. Siku ya leo Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Hamtaki kusema. Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Sio kazi ya mchungaji kunipiga piga kichwani. Si ndio jamani? Mungu ananiambia yani leo hiyo sio kazi yako. Wewe ukichagua kubomoa, mimi nitakuja tu kuweka mkono kugonga muhuri. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe leo ukichagua. Kwa sababu ameniambia nataka kanisa langu liwe kanisa lenye nguvu ya Mungu. Lakini tulio wengi tumemjengea ngome adui. Huku mdomoni tunasema tumesamehe, huku moyoni hatujasamehe. Dalili kwamba hatujasamehe, manunguniko. Wakikukosea hasira yake inakuwaje? Inakuwa mlipuko, malalamiko, kujiona umeonewa. Umesoma una vyeti, si ndio? Umesoma una vyeti, unaanza kusema unajua sasa hivi kama hauna connection ni ngumu kufanikiwa. Samehe watu waliokukosea. Vunja ngome ya adui ndani yako, maana Mungu yuko tayari kukusamehe. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi ya 86 mstari wa 5. Mungu yuko tayari kufanya nini? Kukusamehe. Tusomee.
Zaburi ya 86 mstari wa 5. Nasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana
Kwa maana
wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe.
wewe Bwana u mwema, Sikiliza hilo neno. Kwa maana wewe Bwana u mwema.
Mwema,
Sasa kwa nini mimi napata shida wakati Bwana ni mwema? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini napata shida wakati Bwana ni mwema? Alafu Bwana yuko tayari kusamehe.
Na mwingi wa fadhili.
Yuko tayari kusamehe na mwingi wa fadhili. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe akikusamehe kinachofuata ni nini?
Fadhili.
Fadhili ni nini? Yaani fadhili ni kila kitu unachokitamani kwenye maisha yako. Fadhili ndio zile tunaziita baraka. Ni mwingi wa fadhili, ulinzi, baraka, amani, furaha, utele. Yuko tayari kutufanyia hivyo akisha tusamehe. Sasa atatusamehe vipi wakati sisi hatujawasamehe waliotukosea? Ndio maana maisha yako hivi. Fadhili za Mungu ziko wapi? Imebaki tu kuwa pumzi yake, labda siku moja tutageuka. Si ndio jamani? Kama kula tunakula kwa kutabika. Kuna mtu anaamua kwamba leo nakula samaki. Si mpaka hela zikutane, adundulize adundulize, ndio siku anasema leo angalau nikale samaki. Si ndio? Lakini hata saa ya kufika kununua samaki anaanza kujiuliza, hivi samaki na nyama yepi bei rahisi? Ipi itakuwa nyingi? Anaanza kusema na familia kubwa. Fadhili za Bwana hazipo. Fadhili za nani? Za Bwana hazipo. Na hazipo kwa sababu gani? Hajatusamehe makosa yetu. Ijapokuwa yuko tayari kusamehe, sisi hatuko tayari kusamehe. Na niwaambie ndugu zangu, Mungu hawezi kufanya neno lolote kwako kama wewe haujasamehe. Unasikia Esther? Si unatamani kuhamia Mbeya? Hawezi kukuhamisha kama wewe haujasamehe. Wengi sisi humu, wengi wanaonisikia kwenye mitandao najua watanisikia wengi. Wengi wanasema tumesamehe, lakini hawajasamehe. Dalili za kwamba haujasamehe ni manunguniko, hasira. Kwa sababu mtu anapokukosea, kinachotangulia kuja kwako uchungu. Kwa nini amenifanyia hivi? Uchungu ukikaa muda mrefu, kinachofuata ni chuki. Haupiti kwa yule mtu, haumtendei mema yule mtu, haumtizami tena kwa uzuri yule mtu. Ukishamaliza chuki, hasira inakuja ndani yako. Ndio formula. Hasira inakuja ndani yako. Hasira inakuja ndani yako. Hasira ikishapata nafasi ndani yako, huo unaitwa mlango wa shetani. Kwa sababu chuki, uchungu, ukiwahi tu kuutoa, hana mlango. Hana nini? Lakini hasira ikishapata nafasi ndani yako, ndugu yangu, unasema tu mimi sina pepo, lakini kimsingi wamejaa wengi. Namna ya kujua kwamba wamejaa wengi, je, unachotaka kinatokea? Unachomuomba Mungu, Mungu anakujibu? Unachotamani kula unakula? Ama unaishia kusema ngoja tu nikachume majani, ngoja tu nikanunue mboga za majani. Unajua mboga za majani na tui ya karanga ni nzuri sana, tena nzuri kwa afya, maana hazina hata mafuta. Lakini moyoni mwako wewe ulikuwa unatamani kula kuku, kula majani kwa sababu unatamani kula majani.
Haleluya. Haleluya. Oh, kisamvu kitamu sijui nini. Kisamvu kitamu ndio kila siku. Haleluya. Chagua kusamehe. Haleluya. Nielewe siku ya leo, chagua kubadilika. Hiyo ngome unaibomoa mwenyewe. Hizi zingine tulizozisema hizi unaweza ukatubu, ukaombewa, ukafunguka. Adui hana kitu. Lakini hizo zingine, hata kama tungewaita mapastors wenye nguvu 1000 duniani wakuombee, hakuna kitu kinatokea. Kwa sababu wewe ndani una kisasi, una hasira, una uchungu, una manunguniko, una laumu. Hakuna kitu kitatokea. Ukitaka kuona hili, angalia Mwanzo 4. Na usije ukasema mtumishi anaongea tu hajui. Yeye hajui kuumizwa ni nini. Yeye hajui. Mimi nimejaribu kusamehe lakini imeshindikana. Yeye hajui. Mwanzo sura ya 4. Anasema mstari wa 4. Habil naye,
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Anza tu mstari wa kwanza ili tuweze kuelewa.
Kuanzia mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 4. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habil.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi.
Alikuwa mchunga kondoo. Haleluya.
Amen.
Subiri kwanza. Alikuwa mkulima wa ardhi. Kwa hiyo unatarajia Kaini angetoa sadaka gani? Angeenda kutoa kondoo? Kama una 10,000 ya kutoa sadaka, hiyo ndio sadaka yako, sio 100,000 aliyotoa mwenzio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una 100,000, hiyo ndio sadaka yako, sio 10,000 aliyotoa mwenzio. Haleluya. Kwa hiyo Kaini sadaka yake ilikuwa ni mazao ya shamba. Haleluya. Na Habilu sadaka yake kwa namna yote ingekuwa wanyama. Haleluya, endelea.
Mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini naye akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Kila mtu anatoa kile alichofanyaje, alichonacho.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Hapa ndipo habari inapoanzia. Bwana akamtakabali Habili na nini? Na sadaka yake.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kama mazao ya shamba yasingefaa kwa sadaka, Mungu angesema hakumtakabali Kaini wala njegele zake wala maharage yake wala mahindi yake, maana sio sehemu ya sadaka. Lakini anasema sadaka yake, maana yake hata mazao ya shamba ni sadaka. Maana yake kuna kitu kingine.
Amen, amen.
Mazao ya shamba pia ni nini? Ni sadaka. Na ukitaka kuona mazao ya shamba ni sadaka, endelea kusoma huko mbele kwenye vitabu vya Walawi, Kumbukumbu la Torati, unaona Mungu akiwaelekeza watu kutoa sadaka mazao ya shamba. Kama ingelikuwa sio sadaka nzuri mbele ya ng'ombe, ya nini Mungu aseme toa unga, toa sadaka ya mazao ama malimbuko yawe mazao yako? Palikuwa na kitu kingine.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen. Kaini akaghadhibika sana.
Akaghadhibika sana. Swali linakuja, ghadhabu ilitokea wapi? Hasira inatokea wapi? Iko ndani.
Ndio.
Ilishakuwako. Ghadhabu iko ndani, ilishakuwako.
Ndio.
Haikujaji tu kwa sababu ya kuja, ilishakuwako.
Ndio.
Kwa sababu yeye ambaye ndani hakuna hasira, mkanyage hawezi kukasirika. Atakwambia tu, oh, pole, kumbe umejikwaa.
Si unaelewa? Ndio maana Yesu msalabani akasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Yaani anawaona wale watu wanafanya mambo wasiostahili kuyafanya. Yeye ndio wamemwangika msalabani, lakini bado anasema wasamehe. Kwa sababu gani? Ndani yake hakukuwa na hasira. Kwa nini hakukuwa na hasira? Kwa sababu ndani yake hakukuwa na ngome ya adui.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Kwa Kaini alighadhabika
sana,
sio kwa sababu walimkatalia sadaka. Ghadhabu ilikuwa ndani yake, moyo wake ulikuwa haumpendezi Mungu.
Ndio.
Maana Mungu anazifurahia sadaka za watu wenye moyo safi. Kiko tunasoma kwenye Mithali ngapi? Tunisaidie kukumbuka. Mithali 21 mstari wa 3. Ndio ujue sasa moyoni mwako kuna nini? Umejenga ngome ya adui. Sadaka zako. Some.
Mithali 21 mstari wa 3. Nasoma kama ilivyoandikwa. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana.
Kutenda haki na hukumu humpendeza
Bwana kuliko kutoa sadaka.
Kuliko kufanya nini?
Kutoa sadaka.
Kutoa sadaka. Tusome tena Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza, ngoja niangalie mstari wa ngapi, lakini tunatafuta kusoma mstari wa 15. Haleluya. Nadhani mtu ananielewa. Unataka kuona mabadiliko kwenye maisha? Nyumba sio anasa, kuwa na gari sio kosa, wala sio kwamba una tamaa, ni haki yako. Maisha mazuri, elimu, biashara kubwa na nini ni haki yako. Lakini yatakuwaje mambo haya? Mafanikio ni haki yetu, lakini yatakujaje mambo haya kwetu kama tuna ngome ya adui ndani yetu? Soma Isaya 1 mstari wa anza mstari wa 10, lakini nataka ule mstari wa 15.
Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10 nasoma kama ilivyoandikwa. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahi damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi
mkunjuapo
mikono yenu,
nitaficha nitaficha macho yangu Nisiwaone.
macho yangu, nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi, sintasikia.
Naam, muombapo maombi mengi, Sintasikia.
Mikono yenu imejaa damu.
Mikono yenu imejaa nini?
Damu.
Damu. Anasema mstari wa 16, Anasema nini?
Jiosheni. Jiosheni.
Sema nini? Jiosheni.
Jitakaseni.
Nani hapa anafanya?
Mimi.
Jiosheni.
Jitakaseni.
Ondoweni maovu ya matendo yenu yasiwe mbele ya macho yangu.
Anasema nini? Ondoweni. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anafanya, kuna vitu sisi tunatakiwa tufanye vya mabadiliko.
Acheni kutenda mabaya.
Acheni kutenda mabaya.
Jifunzeni kutenda mema.
Jifunzeni kutenda mema.
Takeni hukumu na haki.
Takeni hukumu na haki.
Wasaidieni walioonewa.
Wasaidieni walioonewa.
Wapatieni yatima haki yake.
Wapatieni hatima.
Mteteeni mjane.
Mteteeni mjane.
Haya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Tosha huko unaweza kwenda kusoma, maana huku ndio kutamu huku. Huku ndio tunasomaga haya njooni na tusemezane. Mungu amesema haya njooni na tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyingi. Bomoa ngome. Haleluya. Bomoa nini? Ngome. Na ngome ikibomoka, Roho Mtakatifu ana nafasi. Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye toba ya kweli. Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye maombi ya kweli. Haleluya. Haleluya. Sio kama anasema na mtu. Anasema tusamehe waliotukosea. Maandiko anasema amchukiaye ndugu yake huyo ni nani? Ni muuaji. Wewe uko busy unamnung'unikia ndugu yako, unamlalamikia ndugu yako. Unasema sijui kwa nini mtu huyu hafi. Wengine wanakusanyika makusanyiko ya kuombea watu maombi mabaya. Wewe ni muuaji. Unachotakiwa usamehe. Hasira zimejaa, chuki zimejaa, uchungu umekujaa. Ukimwona ndugu yako amefanikiwa, unaanza kusema yani yule ndio aliyonifanya mimi niharibikiwe. Msamehe, mwachilie. Aliyekufanya wewe uharibikiwe ni ile ngome uliyoijenga ndani yako, sio yule mtu. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anasema hawezi kufanya kitu chochote wewe usiposamehe. Manake hawezi kukusamehe dhambi zako wewe usiposamehe. Inasema Mathayo 6 mstari wa 14 na 15. Ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, si ndio? Na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Maana yake nini? Msamaha wako hauwezi kuwa wewe usiposamehe. Maana yake nini? Mungu hawezi kufanya kitu chochote kwako wewe usiposamehe. Haleluya. Haleluya. Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Yaani yote yale unamuomba anabaki anakushangaa. Hawezi kufanya kitu chochote. Mungu anainuka kufanya kitu kwetu sisi tukisamehe. Haleluya. Nani yuko tayari leo kusamehe? Nani anachagua kusamehe? Nani anachagua kuwaombea wale waliomuumiza? Kwa sababu wewe ukisamehe waliokukosea, huruma inakuja kwa wale, kwa sababu unajua kabisa hawa watu wamepotea. Kwa unaanza kuwahurumia, unaanza kuwaombea. Lakini wewe usiposamehe, huruma haiko ndani yako. Ukisamehe tu, unaanza kumkumbuka mtu aliyokukosea. Unasema, Mungu wangu, ninasimama kwa niaba ya huyu mtu, ninatubu dhambi zake. Maana maandiko yanasema ole wake yeye aletaye makwazo. Kwa utaanza kuomba kwa ajili yake, utaanza kumwonea huruma. Haleluya. Huyo ndio mtu amesamehe. Utaanza kutaka afanikiwe. Kama alishafanikiwa kwa sababu alikuumiza, alikudhulumu, utataka afanikiwe zaidi. Hautasema yule, yani yule, yani yule, mimi nisingekuwa hivi nilivyo. Yule shangazi, baba yetu alipokufa shangazi ndio waliotudhulumu, ndio waliotuonea maisha haya. Sio hao, ni uchungu ndani yako, ni kutokusamehe ndani yako.
Maisha unaoishi Felix, mtumishi wa Mungu, pamoja na utumishi wako wote, sio ya kwako. Ila ukichagua kusamehe, Mungu anabadilisha ukurasa. Mungu anakubadilisha ukurasa. Namna gani unajua wewe haujasamehe? Angalia tabia yako. Ukikosea unafanya nini? Usidanganyike kwa sababu unaomba pepo linakimbia. Isikudanganye. Kwa sababu pepo linakimbia kwa jina la Yesu. Halikimbii kwa sababu ya mikono yetu. Halikimbii kwa sababu tumeomba. Anachokimbia ni jina la Yesu. Anachokimbia ni neno la Mungu. Anachokimbia ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka mahali hapa. Namna gani unaweza kujua kwamba kuna shida kwenye maisha yako? Ni manunguniko. Leo mke wangu amenifanyia hivi. Leo mwalimu mwenzangu, kwa nini mwalimu mkuu amenifanyia hivi? Si ndio Daesta? Hawa watoto. Hadi sasa mimi. Si unaelewa? Leo kwa nini wamenifanyia hivi? Ya nini? Inakuchelewesha. Kwa sababu baada ya hapo kinachofuata ni uchungu. Baada ya hapo kinachofuata ni chuki. Baada ya hapo kinachofuata ni hasira. Hasira ikishapata nafasi, shetani amepata nafasi, maana umemtengenezea nyumba. Sema nachagua leo kubomoa nyumba niliyokuwa nimemjengea adui. Sema kutoka ndani, nachagua leo kubomoa nyumba, ngome niliyokuwa nimemtengenezea adui, maana nimeijua kweli. Roho Mtakatifu, ninaiomba neema yako, nisaidie katika jina la Yesu. Tusome Marko 11 mstari wa 20 na 26 mpaka 26. Mungu hawezi kufanya neno lolote wewe kama haujasamehe. Hawezi kufanya neno lolote wewe kama haujaamini. Hata hapa tunapofundishana, hawezi kufanya neno lolote kama wewe haujaamini, kama wewe haujasamehe.
Marko sura ya 11 Kuanzia mstari wa 20.
Kuanzia mstari wa 20.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
Rabi, tazama, Mtini ulioulaani umenyauka.
Yesu akajibu.
Sikiliza hayo mafundisho ya Yesu.
Akamwambia, mwaminini Mungu.
Wewe usipoamini Mungu hana kitu cha kufanya.
Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
ukatupwe baharini, asione shaka moyoni mwake,
ila amini kwamba, hayo asemayo, yametukia, yatakuwa yake,
ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, na yatakuwa yake.
Kwa sababu hiyo, nawaambia, yoyote myaombayo, mkisali, aminini ya kwamba, mnayapokea,
kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo, mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Tulia. Yoyote myaombayo mkisali, nyinyi msipoamini, Mungu hana kitu cha kufanya. Wewe usipoamini kwamba Felix unatakiwa usamehe, unatakiwa uachilie, maana maisha unayoyaishi sio ya kwako. Usiseme nilishasamehe, usijidanganye. Ukisikia Mungu anasema samehe, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Inawezekana nimewasahau wengine. Inawezekana nilisema tu kinywani nimesamehe, sijasamehe. Naomba unisaidie. Haleluya. Kwa dalili ya kwamba umesamehe, huruma kwa wale watu. Ukisikia anaumwa, hautashangilia. Ukisikia amepata mabaya, hautashangilia. Haleluya. Haleluya.
Anasema mkiwa mnasali aminini, aminini. Kwa hiyo it's a condition. Ndio maana nakwambia hapa mara kwa mara, kuamini na kusamehe ni key issues, ni vitu vya msingi kwenye maisha yetu, ni funguo kwenye maisha yetu. Usipoamini Mungu hana kitu cha kufanya. Endelea mstari wa 25.
Mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali,
Nanyi kila msimamapo na kusali,
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu.
ili Baba yenu aliye mbinguni Sameheni ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini msiposamehe,
Kama ninyi hamkusamehe,
kama ninyi hamkusamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu aliye mbinguni Asipowasamehe makosa, ni nini kinatokea? Nini kitatokea kwenye maisha yako? Haleluya. Hakuna fadhili za Mungu. Ndugu yangu, wasamehe, waachilia watu. Maana wewe usiposamehe, Mungu wa mbinguni hana kitu cha kufanya. Ona maandiko yanavyosema, Baba yenu wa mbinguni. Kwani baba ni nani? Baba yuko kwa ajili ya provision zetu. Baba yuko kwa ajili ya mahitaji. Baba ndio analeta chakula. Baba ndio anavalisha watu. Baba ndio anajengea watoto wake nyumba. Si unaelewa? Baba ndio ananunua gari kwa ajili ya watu wa nyumba yake. Sasa wewe utalionaje gari? Utaionaje nyumba? Haiwezekani. Baba hata kusamehe makosa yako. Kwa baba anakuwa hana kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Angalia Mathayo 5 mstari wa 23. Tumekuwa tukiyasoma haya maandiko na mimi sijui kwa nini Mungu anaturudisha huku. Kila siku tunaona uelewa wa tofauti. Angalia. Anasema basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Manake mmekosana. Anasema iache kwanza sadaka yako wapi? Madhabahuni. Nenda kapatane. Si unaelewa? Kumbe tukiwa na neno huku ndani na mtu, hata sadaka zetu zile ambazo maandiko yanatuambia sadaka zinatuingiza kwenye agano na Mungu, sadaka zinajenga mahusiano na Mungu, inakuwa hazina matokeo. Kwa unaweza ukaona kwa nini Mungu anataka tusamehe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Soma Zaburi 103. Kuna mtu ananielewa kweli? Chukua hili lifanyie kazi. Moja liamini, moja chukua hatua ya kusamehe. Unaposamehe unaangusha ngome ya yule mwovu kwenye maisha yako. Ile ngome ambayo ilikuwa inaleta uharibifu kwenye maisha yako. Hatuhitaji kuhubiri baraka, tunahitaji kuhubiri kuangusha ngome za adui kwenye maisha yetu. Zaburi 103 mstari wa 3.
Zaburi ya 103 mstari wa 3. Nasoma kama ilivyoandikwa. Akusamehe maovu yako yote,
Akusamehe maovu yako yote,
akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Kwenye huu msingi ninaokufundisha kwamba Mungu akisha kusamehe nini kinatokea? Uponyaji. Kwenye biashara uponyaji, kwenye ndoa uponyaji, kwenye masomo uponyaji, kwenye kazi zako uponyaji, hali ya uchumi uponyaji, maana umaskini ni ugonjwa. Haleluya. Haleluya. Anasema ukianza kusoma mstari wa kwanza, e nafsi yangu himidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usizisahau nini? Fadhili zake. Haleluya.
Amen.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako aurejeza kama tai. Sio kama mnanielewa. Lakini kwa nini hatuyaoni haya? Kwa sababu sisi tumetengenezea ngome adui. Fikiria, tunawauliza hawa wadudu kwamba mmeweka wapi nyota yake? Anasema tumeizika makaburini. Ulikuwa unasikia hayo maneno? Kama nyota yako imezikwa makaburini, Neema. Haleluya. Walisema hivi. Uzuri kuna mtu amerekodi, si ndio? Haleluya. Utaona. Haleluya. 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 Wanasema wamezika wapi? Makaburini. Lakini hapa anasema yeye akitusamehe dhambi zetu anaukomboa uhai wetu na nini? Na kaburi. Kama nyota yako ilikuwa imezikwa kaburini, haina uwezo wa kukaa. Hawana uwezo wa kuishikilia. Kama maisha yako waliyazika, walitamka jina wakafunga na kufunga na kufunga, wakatamka maneno yote, itahuishwa. Kwa sababu tunaomtumikia ni Bwana aliyefufuka, aliyeshinda nguvu za yule mwovu na amemnyang'anya funguo za mamlaka. Kwa unachotakiwa ni wewe kusamehe. Tunapaswa kusamehe ili tuweze kusamehewa. Tukisha samehe, tukisamehewa, kinachofuata nini? Ni fadhili, ni rehema, ni amani, ni ushindi, ni kufanikiwa katika mambo yote.
Amen, amen.
Shida, usiposamehe dhambi yako inafanya nini? Inakaa. Unapokuwa umemchukia mtu, unapokuwa unaona kwamba huyu mtu amenikwamisha, amenitendea mambo yasiyo haki, wewe mbele za Mungu unahesabika kuwa ni nani? Ni muuaji. Maana maandiko yanasema anayemchukia ndugu yake yeye ni muuaji. Kwa wengi tumeua, ijapokuwa hatukushika upanga, lakini maandiko yanatuambia neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Haleluya. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Kwa umetumia maneno kama panga ya kuchinja ndugu zako. Haleluya. Haleluya. Badilika. Lazima tukubali kukaa kwenye njia yake, kwenye kweli yake. Haleluya. Shika hili, lifahamu hili, lifanyie utafiti. Haleluya. Inawezekana hautanielewa, lakini ukirudi lifanyie utafiti. Inawezekana hautanielewa leo, lakini ukirudi sikiliza, kwa sababu haya mafundisho yanaenda YouTube. Sawa? Sikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Kwa sababu hata mimi nikimaliza kuhubiri nasikiliza, na mimi najifunza, na mimi naomba. Haleluya. Maana mimi ni mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu akikukosea, kinachotangulia ni uchungu. Kwa nini umeonewa? Ndio maana mtoto akipigwa sauti yake inakuwa kali, ni uchungu. Haleluya. Ni nini? Ni uchungu. Uchungu, kinachofuata ni chuki. Mtoto uliomchapa ukimwambia njoo, si ndio jamani? Kinachofuata ni hasira. Ukimpa kitu hapo ale, atakitupa. Ni nini? Ni hasira imeingia. Haleluya. Hasira ikishaingia, pepo limepata mlango. Maana hasira ni mlango wa shetani. Ndio maana kwenye Waefeso tunaambiwa jua lisichwe, sawa, hasira ikiwa bado vifuani mwetu. Soma Waefeso 4 mstari wa 26. Somee chap chap.
Efeso sura ya 4 mstari wa 26.
Aha.
Neno la Mungu linasema hivi.
Aha.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Muwe na hasira, Haleluya. Muwe na nini? Hasira, ila msifanye nini?
Msitende dhambi.
Kwa hasira ikipata nafasi iliyotokana na shida inapelekea kufanya nini? Ukitenda dhambi nini kinafuata? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Unaona? Na nini? Uchungu wenu haujawatoka. Kwa sababu ukiendelea kuwako, hasira inapata nafasi.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Wala msimpe nini? Ibilisi nafasi. Kumbe ibilisi anapataje nafasi? Ni nani anatoa hiyo nafasi? Ndio maana tukasema ni wewe umemtengenezea ngome nani? Adui. Maana ni wewe ndio ulimpa nafasi. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Chagua leo kubadilika. Ile ngome, ile nafasi uliyokuwa umempa, hakikisha leo unaibomoa. Hakikisha kuanzia sasa unaibomoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakosewa, chungu unapata nafasi, chuki inapata nafasi, hasira inachukua mkondo wake. Hasira ikija, ibilisi amepata nafasi. Maana hasira ni dhambi mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa usiposamehe inaanza uchungu, inakuja chuki, inakuja hasira. Hasira ni mlango wa shetani. Baada ya hapo, sawa, wewe unakuwa unamtengenezea ngome adui kwa kuto kusamehe. Ni ngome. Alafu akishakaa, kwa sababu anajua wewe una nyota ya tofauti, wewe una kitu cha tofauti, wewe unakufanikiwa, wewe umeletwa kama mwokozi kwenye familia yako, anaanza kukusemesha haiwezekani. Huyu mchungaji kwa haya aliyokufanyia, bora tu uhame kanisa. Unahama kanisa, ameshapata kivuli. Si unaelewa?
Ndio.
Unahama kanisa kwa sababu Roho Mtakatifu amekuambia hapa sio saizi yako, sio mahali pako. Haleluya.
Amen, amen.
Chakula unachopewa mahali hapa hakikujengi, hakikubadilishi. Nenda mahali ambapo pana unajengwa. Haleluya. Sasa wewe umekaa mahali, umetoa sadaka, umetoa sadaka, umetoa sadaka, umejitoa kwenye kazi zote. Sawa? Ili uweze kuona mabadiliko, chagua kusamehe. Unaposamehe umeangusha ngome ya adui kwenye maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa ni wewe umemjengea ngome adui. Wewe ndio unajua uliweka jiwe gani kwenye msingi. Wewe ndio unajua hiyo ngome umeijenga kwa matofali gani. Kwa unahitaji nyundo ya uzito wa namna gani kuweza kubomoa huo msingi. Wewe ndio Bwana anakutaka ubomoe. Sio mchungaji, sio askofu, sio nabii. Ni wewe unatakiwa ubomoe. Na kubomoa ni rahisi tu. Tunasema kusamehe. Na mtu uliomsamehe kipimo ni nini? Utamwonea huruma. Utaanza kuomba kwa ajili yake. Akipata shida utatamani kumsaidia. Haleluya. Haleluya. Wewe umesamehe. Na yale aliyokukosea hautayahesabu. Kwa sababu ukiyahesabu huwezi kumsaidia tena. Haleluya. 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 Kwa Mungu anataka tusamehe. Mungu anataka tuachilie. Mungu anataka tuondoe hiyo ngome ya adui. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ni vizuri kujicheki. Sawa.
Lazima ujicheki. Ndani yako kuna dhambi. Haleluya. Ndani yako kuna hasira. Ukiona kuna hasira, ujue kuna ngome, adui amejificha.
Amina.
Una manunguniko, fitina, uchonganishi, hila, kuona unadharauliwa, wivu, kuwashutumu watu, kublock watu kwenye simu, simu ikipiga kukwazika. Sio kwamba hakuna makwazo, ila kwazo linakaa kwa muda gani? Kuwa kama mtoto mchanga, mtoto mdogo. Umemchapa, akishamaliza kulia, ukimwita anakuja, si ndio? Maanake hata kama alikwazika, kwazo halipo tena ndani yake. Haleluya. Kuwa kama nani? Mtoto mdogo. Kwa sababu ukiwa kanisani ukikwazika, aliyokukwaza kanisani wakati wa kusalimiana utamsalimia? Ni tatizo hilo. Hapo kuna ngome ya adui. Na haya ninayoyasema ni matunda ya huo mti unaoita kuto kusamehewa, ambaye adui amepata uvuli, wewe umemtengenezea ngome. Mawazo mabaya, maswali kama kwa nini? Kwa nini Mungu ananifanyia hivi? Kwani mimi Mungu nimekukosea nini? Kwani mimi ndugu zangu mimi nimewakosea nini? Kwani baba yangu mimi nilimkosea nini? Kutafuta tafuta mabaya, ujue ndani umeshajenga ngome ya adui, kwa sababu ni yeye ndio anakuletea hivyo vitu. Chagua leo kutafakari mema ya Mungu. Chagua leo kutafakari mema watu waliokutendea. Chagua leo kutafakari mema yule aliyekukosea, aliyokutendea. Kama hajakutendea, tafakari mema watu wengine. Tafakari mema ambayo Mungu amekutendea. Ndio namna ya kubomoa ngome. Kwa sababu tunaweza tukaomba leo tukasema nabomoa. Si unajua uombaji wa siku hizi? Haleluya. Ngoja nitoe mfano. Aina hiyo, kama ndani haujachagua kubadilika, haikusaidii. Tutapiga kamera hapa, tutawaonyesha watu, na watu wanaopendaga hizo staili za maombi watatufuata, maana wanajua pale wanakarakasha kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaongelea mtu wa ndani. Tunaongelea hisia za ndani za kutaka kubadilika. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hicho kinachokufanya kunungunika, kukasirika ni hisia ya yale uliyotendewa, ijapokuwa adui anaweza akawa alikusahaulisha. Ni hisia iko ndani. Kwa hiyo unapomwendea Mungu, mwendee kwa hisia ya kutaka kubadilika. Si Mungu neema yake. Mwombe Mungu akusaidie. Pale inapokuwa ngumu, peleka mashtaka kwa watu wanaofanya maombi ya ukombozi. Waombe pamoja na wewe. Ili nalisema kwa ajili ya watu wanaonisikiliza kwenye mitandao. Maana wewe una neema, tuko mahali hapa tunaomba pamoja. Lakini kwa yeye anayenisikiliza kwenye mitandao, muombe Mungu neema yake.
Na ikiwa ngumu, huwezi kusamehe, huwezi kuachilia, tafuta msaada mahali wanapofanya ukombozi. Kutana na mtumishi wa Mungu wa kweli. Nikisema wa kweli, sio yule ambaye anakuambia toa kwanza hela ndio nikuombee. Huyo sio wa kweli, maana maandiko yanasema tulipewa bure, tunatakiwa kutoa bure. Kama unaenda na kitu, sadaka, pesa, mkungu wa ndizi kwa watu wa Mbeya, si ndio? Ama mchele ama viazi, wasikwambie kauze kwanza. Hicho ndicho ulichoona kinafaa. Tumeona kule kwa Kaini mazao haikuwa shida. Ndio maana Mungu, maandiko anasema akatoa mazao ya shamba kama sadaka. Haleluya.
Kwani mtumishi, hakuna sadaka ya ukombozi?
Na kwa hiyo damu ya Yesu kazi yake nini? Kwa hiyo unaweza kujikomboa basi. Si sadaka yako itakukomboa. Kama kuna sadaka ya ukombozi na wewe unataka kukombolewa na sadaka yako, acha ikukomboe. Kwa nini kupeleka kwa mtu sasa?
Kuna mtumishi anaye kuongoza ile sadaka ya kuombea
Maombi ya ukombozi.
Anakwambia sasa ili ukombolewe inabidi utoe sadaka kwa ajili ya kukombolewa.
Huyu tulipokuwa tunaomba hapa tumetoa sadaka gani?
Tumeomba tu.
Tumeomba tu. Lakini anatakiwa kutoa sadaka.
Labda pengine utamwelekeza.
Hakuna.
Labda pengine baadaye utamuita mchemba ukamwambia.
Hakuna hicho kitu. Sadaka ya ukombozi aliitoa Mungu. Ng'ombe zetu, mbuzi zetu, damu za wanyama, hata damu za watu, mazao ya shamba hayakuweza kutukomboa. Tulijifunza siku ile kwa sababu ya nature yetu, tuna mfano na sura ya Mungu. Pesa yako haiwezi kukukomboa.
Amina.
Kinachoweza kukukomboa ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe sadaka yako mwishoni mwa siku iwe kumshukuru Mungu, kama unawiwa kumshukuru Mungu. Lakini unamshukuru Mungu kwa lipi? Kwa hiyo wewe, mimi nikitoa sadaka ya kukombolewa, sawa? Wewe ukisha niombea hapa, mimi nishakomboka. Najuaje nimekomboka? Najuaje nimekomboka? Yaani kama mbuzi, ng'ombe alitumbukia kwenye shimo, anajuaje kwamba amekombolewa?
Akishatolewa kwenye shimo
Alafu akiletwa juu hali haendi kwenye mazao. Haendi kwenye malisho yaliyo safi. Mbona wewe umetoa sadaka ya kukombolewa alafu hakuna mafanikio? Hukukombolewa. Wamechukua tu hela yako. Kwa hiyo ukikombolewa wewe, maisha lazima yabadilike. Zilikuwepo zamani zile sadaka za dhambi, lakini nyakati hizi kinachotukomboa ni damu ya Yesu, ni sadaka ya kafara ya damu ya Yesu. Sasa kama ni pesa ndio inakomboa, kama ni sadaka yako ambayo ni pesa ndio inakomboa, si wangekombolewa matajiri kama akina Bakhresa, akina nani nani? Wewe una hela gani?
Sasa wale akina Bakhresa wenyewe washakombolewa tayari, ndio maana
Wewe unajuaje wamekombolewa? Kuwa na pesa sio kukombolewa. Lakini wewe unaotafuta ukombozi wa kufunguliwa ili uone mabadiliko kwenye maisha yako, ukitolewa kwenye shimo lazima uone mabadiliko. Si unatoka kwenye shimo unaenda kwenye malisho. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kinachotukomboa ni imani yetu kwenye damu ya Yesu. Kinachofuata baada ya hayo maombi ni wewe kukubali kubomoa ngome za adui. Kwa sababu hata ukitoa hiyo sadaka baada ya hayo maombi na wewe haujakubali kubomoa ngome ya adui, hakuna matokeo. Nenda kwa mtumishi yoyote yule mkubwa akakuombea, alafu wewe endelea kumshikilia huyo mtu aliyokukosea, uone nini kitatokea. Hakuna.
Unajua mtumishi,
Mengi, eh?
Hii habari ya ukombozi, watu kusisitizwa kwamba lazima iambatane na sadaka.
Wanataka hela zetu, hata kama wananisikia, mnataka tu hela zetu, kwa sababu kinachokomboa ni damu ya Yesu. Na hao watu ili waone matokeo lazima wao wavunje ngome ya adui ndani yao. Mimi leo nikikuombea wewe na ukatoa sadaka ya ukombozi milioni 1, si ni hela nyingi sana? Si unaelewa? Lakini wewe usiposamehe aliyokukosea, wewe usipokubali kubadilika, wewe ukisema unalala tu hufanyi kazi, maana si ushakombolewa, utaona matokeo? Akili za kuambiwa changanya